Lile goti linajulikana wenyewe, wanasema na ishara zao. Sheikh Muharram ghaniyun bitaarifi, karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Mashekhe zangu, vijana wenzangu na washiriki wote wa kongamano hili, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuwepo sehemu hii kwa wakati huu, ikiwa ni fursa adhim sana ya kuweza watu kukaa kwa pamoja kujadili na kupeana mawazo mbalimbali kuhusiana na dini yao. Hii ni moja katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo tunapaswa sisi ambao tumepata bahati hii ya kushiriki hapa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mtangulizi alivyotangulia kuelezea mada yangu, ni kwamba nitazungumzia ukabila, ubaguzi na athari zake na msimamo wa Uislamu kuhusiana na jambo hili. Kama kawaida, sote tunafahamu kwamba ulimwengu unahangaika sana kuhusiana na jambo hili. Ulimwengu unapata tabu sana, watu wanazungumza, watu wanafanya mikutano mbalimbali kuhakikisha kwamba wanataka kuliondoa hili jambo la ubaguzi au jambo la ukabila katika hii dunia. Na dunia imeshapata hasara kubwa sana kwa jambo hili. Kwa hiyo sisi kama Waislamu tuna mchango mkubwa sana katika kulipiga vita jambo hili la ukabila na ubaguzi. Na haya ni tokea huko nyuma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tokea Uislamu unaanza, kwa maana ya ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mpaka leo hii. Hata ukiangalia wathiqatu Makka, huu tu ambao tunaujadili hapa, mkataba wa Makka, kama utauangalia vizuri kila kipengele kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ndani yake utakutana na upigaji vita wa ubaguzi. Yaani kipengele kiwe kinazungumza chochote kile, lakini ndani utakuta kuna vita dhidi ya ubaguzi, dhidi ya ukabila. Lakini kuna vipengele vitatu ambavyo vimegusa moja kwa moja kwa maneno ya wazi, ambacho kipengele cha kwanza, cha pili na cha tatu. Na hii mashekhe hawa waliokaa wakakutana wakazungumza mpaka wakaandika huu mkataba, wanatuonyesha kwamba namna gani tatizo la ubaguzi na ukabila lilivyokuwa kubwa kiasi ambacho wamelifanya kwamba ndio jambo la kwanza kulizungumza ndani ya Wathiqat Makka. Kwa hiyo nikiingia sasa moja kwa moja katika mada yangu, kama ilivyo kawaida, tunapozungumzia jambo lolote lazima tulitolee maana yake kwanza. Kwa hiyo ukabila ni nini? Na sisi msihangaike na hayo maandishi huko, kwa sababu huko hakuna kitu chochote, ni hivyo vipointi pointi. Naomba wala msegezee, naona hii haifanyi. Lakini wala watu msihangaike sana na huku. Ni hii matlabu ya kwanza tunazungumzia taarifu au maana ya neno ukabila au ubaguzi. Katika lugha ya Kiarabu limetumika neno al-unsuriya.
Al-unsuriya wanasema wataalamu wa lugha ni ismu muannath masdar sinai, ambayo asili yake ni unsur, na maana yake, maana ya neno unsuria maana yake ni asili. Al-unsuria bimaana al-asli au al-jins, ina maana ya asili ya kitu. Unsur ni asili ya kitu fulani. Kwa mfano tukisema sisi wanadamu, unsuri yetu, kwa maana asili yetu ni udongo. Hii ndiyo unsur. Kwa hiyo tunaposema unsuria, tafsiri ya Kiswahili tunaweza kusema ni uasili. Kwa kama unsur ni asili, basi unsuria ni ule uasili. Kwa hiyo sisi uasili wetu unarudi kwenye udongo. Na kuna maneno mengi ya wanaochuoni wa lugha ya Kiarabu walioyazungumza katika kutafsiri kwa maneno mapana neno hili unsuria. Moja katika maneno hayo wanasema kwamba al-unsuriya huwa madhhabun yufarriqu baina al-ajnas wash-shu'ub bihasabi usuliha. Unsuria, hatujafika huko mafuhumu unsuria fil Islam, rudi pale pale kwenye taarifu ya unsuria. Yani unsuria anasema ni madhhab, ukabila, ubaguzi ni madhhab. Kama vile unavyoona kuna madhhabu ya Imam Shafi, kuna madhhabu ya nini, basi pia kuna madhhabu ya ukabila. Madhehebu ya ukabila yamesimama katika msingi gani? Madhehebu ya ukabila yamesimama katika msingi wa kuwabagua watu kwa jinsia zao au kwa mataifa yao au kwa rangi zao au kwa asili zao. Hili ni neno moja katika maneno ambayo yamesemwa katika kuitafsiri neno unsuria. Na kuna maneno mengi ambayo nimeandika, lakini kwa sababu ya muda inshallah watu watakaopata hii watajisomea wenyewe inshallah. Lakini utangulizi ni huo kwamba unsuria ni madhhab, ukabila, ubaguzi ni madhhab. Sasa wewe jiangalie tu na wewe umo kwenye madhehebu hayo, alafu utapata jibu. Tukija katika mafuhumu ya unsuria katika Uislamu, Uislamu unaelezea vipi ukabila? Uislamu unaelezea vipi ubaguzi? Ukiangalia kwa maana ya kawaida haitofautiani sana na ile maana ya kilugha, kwa sababu wanasema al-unsuria hiya at-tafriqa wat-tamyiz fi al-muamala baina an-nas ala asasin min al-jins au al-lawn au al-lugha au ad-din, kwamba unsuria ni ubaguzi, ubaguzi ambao unafanyika au unatekelezwa kwenye miamala, unapoamiliana na watu katika maisha, unavyoishi na watu. Miamala ni yale maisha tunayoishi, mambo tunayofanyiana sisi kwa sisi kila siku, tunavyosalimiana, tunavyouziana, tunavyokutana, tukapeana mambo mbalimbali. Katika hii miamala hii tunaofanyiana sisi wanadamu, wale watu wenye madhehebu yao haya basi wanayatekeleza ndani ya huu muamala tunaofanyiana, ambao ni kuwabagua watu. Anavyoamiliana na huyu sivyo anavyoamiliana na huyu. Misingi anayoitumia ni ipi? Hana misingi imara, misingi inayokubalika. Misingi yake ni rangi, misingi yake ni kabila, misingi yake ni hali ya kijamii, kwamba huyu naye si mtu wa kukutana na mimi, si mtu wa kusalimiana na mimi. Kwa sababu gani? Labda rangi yake au level yake ya kimaisha au kabila lake na vinginevyo ambavyo watu wanavitumia. Na hili jambo lipo hata baina ya Waislamu. Yani hicho ndio kitu kinachosikitisha, kwa sababu sisi Waislamu tunatakiwa tuwafundishe watu Kwamba sisi hatuna ukabila, sisi hatujui ukabila. Lakini utashangaa, unaweza we angalia tu katika maisha ya kila siku, mnaweza watu wawili mnamfesi mtu mmoja, yani ndio mnakutana naye sasa, mmoja anamsalimia, angalia atakavyomsalimia huyu wa kwanza ambaye yuko katika madhehebu yake, halafu angalia atakavyokusalimia wewe. Tunafanya ubaguzi wakati mwingine tunajua, wakati mwingine hatujui. Unamkuta mtu, unaweza ukakaa mtu ukazungumza na mtu, lakini wakija watu fulani atakuwa wewe kama hakujui, hajawahi kuonana na wewe. Kwa sababu gani? Washakuja watu wa levo yake, wewe tena huna maana kwake. Kwa msingi upi? Hana msingi zaidi ya hii misingi tuliyoitaja, kwa sababu inawezekana miamala ikatofautiana, lakini kwa misingi inayokubalika. Kwa mfano, mimi nazungumza na wewe, mazungumzo yetu ya kawaida, anakuja mtu pengine nafanya naye biashara, tuna mazungumzo ya kibiashara, kwa vyovyote vile tutachukuana tukazungumze mambo yetu ya kibiashara, wewe tutakuacha. Lakini tunaachana vipi? Hili ndio jambo la msingi ili kuondosha ule ugonjwa wa ubaguzi. Na ugonjwa huu chanzo chake, kuna waandishi wengi wa Kiislamu wanataja kwamba dhambi ya kwanza kufanyika katika dunia hii ni hasad. Wakizungumzia hasad ya Iblis kwa Adam alayhi salam, kwamba Ibilisi alimuhusudu Adam walipotakiwa malaika akiwemo na huyo Ibilisi kumsujudia Adam, Ibilisi akawa na hasad, akakataa kusujudu. Lakini ukiangalia kwa undani kabisa utakuta kilichompelekea Ibilisi kutomsujudia Adam sio hasad, ni ubaguzi. Hasadi ilikuja baada ya kupatikana ubaguzi, na hii ndio kawaida. Ukishambagua mtu lazima utamuhusudu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza wazi wazi ndani ya Qur'ani katika sura Mwenyezi Mungu anazungumza, si nimeisahau sura, lakini pale Mwenyezi Mungu alipomuuliza Ibilisi, ma mana'aka an tasjuda idh amartuk, kitu gani kimekuzuia kusujudu pale nilipokuamrisha? Angalia majibu ya Ibilisi ya kibaguzi wa wazi wazi, anasema ana khairum minhu. Huu ndio ubaguzi. Ana khairum minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Kwa nini unaniamrisha mimi nimsujudie? Khalaqtani, angalia sababu ya ubaguzi. Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba na moto bwana, yeye umemuumba na udongo. Iblis anaoanisha kati ya unsuri mbili, unsuri ya moto na unsuri ya udongo. Ibilisi anasema unsuri yake yeye ni bora kuliko unsuri ya Adam. Na hivi ndivyo wabaguzi walivyo. Anayewabagua watu kwa msingi wa rangi, yeye itikadi yake ni kwamba rangi yake ni bora kuliko rangi ya yule anayemdharau na anayembagua. Anayembagua mtu kwa ukabila, yeye anaitakidi kwamba kabila yake ni bora kuliko kabila ya yule anayembagua. Anayembagua mtu kwa sababu ya ukanda, anahisi kwamba ukanda wake ni bora kuliko ukanda wa huyo ambaye anambagua. Ndiyo maana ya unsuria. Sasa angalia hapa, Ibilisi kaanza ubaguzi. Ubaguzi wake huu ndio kamsababisha kumhusudu Adam, kwamba mimi niliye bora, halafu nije kumsujudia, unaniamrisha nimsujudie huyu. Hasadi ikaingia hapo baada ya ubaguzi.
Ukiwa mbaguzi lazima utakuwa na hasadi. Na ukiwa na hasadi jiangalie sana, inawezekana ukawa una ubaguzi ndani. Naam. Hiyo ni Sura Sad aya ya 76. Anwa'ul unsuriya. Dakika zangu ni chache sana. Na kuna jamaa kule ananyosha vidole tu. Anwa'ul unsuriya, aina za ubaguzi. Ubaguzi wanawachuoni wanaugawanya sehemu mbili. Nitaenda haraka haraka kama nilivyoambiwa niende haraka haraka. Kuna ubaguzi wa moja kwa moja, ubaguzi wa wazi ambao hauna kificho, al-unsuriya al-mubashir au at-tamyiz al-mubashir au al-unsuriya al-mubashira. Ubaguzi wa moja kwa moja wa wazi. Ubaguzi wa wazi maana yake ni nini? Ni kumfanyia mtu muamala wa kumbagua wazi wazi mbele yake. Yaani unamuonyesha kabisa kwamba wewe humthamini, wewe unamdharau, wewe unamuona yeye si lolote, si chochote, kwa chochote kile, kama tulivyotoa mfano wa salamu na mambo mengine. Huu ni ubaguzi wa wazi, at-tamyiz al-mubashir. Halafu kuna ubaguzi ghair al-mubashir, at-tamyiz ghair al-mubashir, ubaguzi ambao unafunika funikwa na vitu. Ubaguzi huu wa aina ya pili ni ubaguzi ambao mara nyingi sana ni unapatikana kwenye sheria na kanuni. Mtu anaweza akaweka sheria akajifanya kwamba ndio sheria labda za kampuni yake, sheria labda za nyumbani kwake, sheria sijui za wapi. Kumbe lengo lake ni kuwabagua watu fulani, pengine wasinufaike au wasiwe na haki ya kupata vile ambavyo wanatakiwa kuvipata kama wenzao. Kwa mfano, mtu anatangaza nafasi za kazi, watu wamekuja kujiandikisha kufanya interview kwa ajili ya kutafuta hiyo nafasi ya kazi. Alivyoangalia katika watu waliokuja kuleta maombi, kuna watu katika tabaka lile ambalo sio katika madhehebu yake, wale anaowabagua, wale ambao anawaona yeye kuwa ni duni. Akaangalia akaona hapa nikiweka kikwazo fulani hawa wanaweza wasiingie. Kwa hiyo anaweka vile visheria sheria na kanuni kwenye ile interview. Interview yetu kanuni zake ni 1 2 3. Anajua hizi 1 2 3 zitawatoa wale ambao sio kwa mtazamo wake. Kwamba bwana, mtu anayekuja kufanya interview lazima ajue Kichina. Pengine kazi yenyewe ya kwenda kuzungumza na Wazaramu huko Kariakoo. Sasa Kichina cha nini? Wazaramu wanajua Kichina. Sasa hiki Kichina kimewekwa tu makusudi ili watu fulani washaonekana hawa watolewe. Na ubaguzi wa aina hii unapatikana sana kwenye level ya juu. Level ya juu, nafikiri mnanielewa masheikh. Level ya nchi, level ya serikali, level ya mataifa. Naweza kukaiwa kwa sheria, baadhi ya sheria zikaonekana kabisa kwamba sheria hizi zitawatoa akina fulani. Kwa sababu katika aina au katika ile taarifu ya ubaguzi pia dini ni moja katika vitu vinavyotumika kuwabagua watu wengine. Lakini pia katika huu ubaguzi ambao sio wa moja kwa moja, kuna mambo ya kuwafanyia watu maudhi. Unamuudhi mtu mpaka akasirike, aachane na hicho kitu ambacho alikuwa anakitafuta. Haya maudhi pia yanaingia katika ubaguzi. Asbab wa usus al-unsuriya. Asbab wa usus al-unsuriya. Hivi vitu vinaingiliana, misingi na sababu za ubaguzi. Kwa nitazungumzia sababu hii, misingi mtaiona, lakini haviendi mbali sana na hizo sababu. Sababu zinazopelekea watu kuwa wabaguzi ni nini? Sababu kubwa imeonekana kwenye maana ya ubaguzi ni lile swala zima la kuhisi ubora kwa sababu ya uasili wako. Hii ni sababu kubwa sana. Sasa sababu hii inaweza ikaendelea Ikawa ubora unaouhisi sio tu kwa ile unsur, sio kwa kabila lako au kwa rangi yako, hata kwa hali yako ya kijamii pia unaweza ukaitumia ikawa sababu ya kuwabagua watu wengine. Kwa sababu mimi nina level fulani ya elimu, siwezi kukaa na watu fulani. Unawabagua watu kwa sababu ya elimu. Kuna baadhi ya nchi imefikia mtu akitaka kwenda kuoa, swali la kwanza anaulizwa shahada yako, yani mwisho wa shahada yako ya masomo, elimu yako imeishia wapi? Na mtu anaweza akakataliwa kuoa na kinyume chake pia, au hata kuolewa kwa sababu ya level ya elimu. Huu ni aina au hii ni aina ya ubaguzi, na swala la hali ya kijamii inatumika kama sababu ya kuwabagua watu wengine. Katika asbab kuna kujifaharisha kwa nasab. Kuna kawaida katika jamii, kuna familia zinakuwa na jina kubwa, na hii ni fadhila ya Mwenyezi Mungu, hii hatuwezi kuiondoa, kwamba inawezekana hapa Dar es Salaam kuna familia fulani, ukitaja familia ya mzee fulani inajulikana, kila mmoja anajua hiyo familia ni familia gani, inakuwa iko juu kidogo. Sasa watu wengine huu juu huu unaopatikana wa baadhi ya nasab na familia wanautumia kuwabagua watu wengine ambao wako chini. Sasa tatizo si familia kuwa juu, tatizo ni ule ujuu kuutumia ikawa sababu ya kuwabagua watu wengine. Lakini pia kuna swala la ujinga na kutojua ni nini ubaguzi. Kuna watu wengine wanawabagua wenzao kwa sababu hajui hivi anavyofanya kwamba ni ubaguzi. Hili nalo pia ni moja katika sababu. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa kujua ubaguzi ni nini, ili kila unapotaamali na wenzako ujue kwamba hapa mimi nafanya ubaguzi ama la. Katika sababu za ubaguzi kuna ikhtilafu lugha, kutofautiana lugha. Na hapa kuna kisa cha shekhe mmoja wa hapa Dar es Salaam, aliandika kitabu chake akakipeleka sehemu kuchapishwa. Alipokwenda kukagua akakuta kuna makosa makosa fulani yamefanyika. Akaenda kwa manager wa kiwanda kile akamweleza, bwana, mbona watu vijana wako wamefanya 1 2 3, wameniharibia kitabu. Yule bwana, mazungumzo yote haya yanaenda Kiswahili. Alivyotoka kuzungumza na watu wake akaanza kuzungumza Kiingereza. Shekhe akawa hajui panazungumzwa nini. Shekhe hajui Kiingereza. Huu ni ubaguzi. Kwa nini usizungumze wazi? Shekhe akajua na yeye nini unawaelekeza wale watu wako. Sasa angalia shekhe kitu alichojibu na yeye. Yule bwana anazungumza Kiingereza kuonyesha kwamba amepanic, anawagombesha wafanyakazi wake. Shekhe naye akawa anaranda anazungumza Kiarabu. Na amekasirika kabisa, anamwaga Kiarabu. Sasa yule bwana amezungumza Kiingereza mpaka anasikia Kiarabu kwa kastuka, akanyamaza. Wote wakanyamaza. Sasa wakawa wanamsikiliza tu shekhe. Shekhe anazunguka kabisa, yeye anamwaga Kiarabu. Sasa wewe umenibagua, umeleta Kiingereza. Mimi nimekuja kueleza tatizo. Njoo zungumze Kiswahili nijue unarekebisha vipi. Wewe unaletea Kiingereza ambacho mimi sikijui bwana. Na mimi namwaga Kiarabu. Sasa moja katika sababu zinazopelekea watu wakabaguana ni lugha. Na hili jambo lipo sana. Wakati mwingine mtu anazungumza na watu, ana uhakika kwamba hawa watu hawajui lugha hii, halafu anatumia misamiati au maneno mengi tu kwa lugha hiyo ambayo watu hawaijui. Maana yake ni nini? Sasa unaweza ukawa unawabagua watu bila mwenyewe kujua kwamba unawabagua. Al-aqidatu wathaqafa, moja katika sababu ni itikadi na utamaduni. Katika vitu vinavyotumika kama sababu za kuwabagua watu wengine ni itikadi, yani dini, aqida pamoja na utamaduni.
Hii ya dini tutakuja kuiona huko mbele Uislamu unavyosema. Lakini ukija kwenye utamaduni ni jambo ambalo liko wazi. Ingawa alhamdulillah sisi Tanzania tuko vizuri kuliko maeneo mengine, lakini bado lipo. Leo hii kuna watu katika baadhi ya makabila hawawezi kuozeshwa hata siku moja. Hata ungefikia daraja gani, hauonekani kwamba wewe ni binadamu unayefaa au unayefanana kuingia katika nini zao. Utamaduni wao. Utamaduni wao ni tofauti na utamaduni wako wewe. Kabila lao ni tofauti na kabila lako wewe. Wewe huna hadhi ya kuweza kuingia katika familia yao, huna hadhi ya kuingia kwenye ukoo wao, huna hadhi ya kuingia kwenye jamii yao. Halafu wote ni Waislamu. Halafu Muislamu huyu huyu ambaye hana hadhi ya kuingia kwenye familia, unakutana naye msikitini, bega kwa bega, mguu kwa mguu, innamal mu'minuna ikhwa. Lakini akija nyumbani kwako, hapana. Kuna mwalimu mmoja wa madrasa, matabaka yale, mwalimu mmoja wa madrasa alikuwa akipendwa sana na familia fulani sana. Mwalimu yule mwenyewe kwenye maisha yake alikuwa amenunua jiko lake, ananunua vyakula vyake, anapika nyumbani. Wakamwambia marufuku kupika. We utakula, utakunywa chai asubuhi nyumbani, utakula chakula cha mchana nyumbani, utakula chakula cha usiku nyumbani. Mapenzi makubwa. Baba akimwona mwalimu mpaka anasimama, mama akimwona mwalimu anafurahi. Mwalimu kaishi kwenye nyumba ile akazoeleka. Binti wa nyumba ile kampenda mwalimu. Mapenzi ya mwalimu yaliisha siku hiyo. Yaani wazazi walipojua tu kwamba mtoto wao, kwa sababu mtoto aliamua kusema, kamwambia kwanza mwalimu wake na akamwambia njoo nyumbani uwaambie wazazi. Mwalimu alivyoligusa tu hilo ndio ilikuwa mwisho wa mapenzi hayo. Huu si ubaguzi? Kwa sababu nini maana ya kumpenda mwalimu wa madrasa? Maana kwa mnaridhia tabia zake, mnairidhia dini yake, si ndio? Si ndio vigezo vilivyotaja Mtume? Sasa leo hamumtaki, sababu nini? Ni ubaguzi tu. Sababu hizo zinazopelekea tukabaguana matabaka. Ubaguzi katika Qur'an na Sunna, al-unsuriyya fi al-Qur'ani wa Sunna, au al-Qur'an wa Sunna dhiddu al-unsuriyya. Hapa tunaingia sasa kwenye Qur'ani na Sunna, tuangalie ubaguzi umezungumziwaje. Kwa sababu ya wakati, tunaona namna gani Uislamu au Qur'ani ilivyozungumzia ubaguzi. Aya sijafika hata robo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Hujurat, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Hivi ndivyo Qur'ani inavyozungumza kuhusiana na kadhia hii ya ubaguzi. Maanake hii aya moja kwa moja inakataza ubaguzi, lakini kwa njia isiyokuwa ya moja kwa moja. Aya inatukumbusha asili yetu na kwa nini tumeumbwa tukawa tofauti tofauti makabila na mataifa. Sababu ni nini? Iwe ni sababu ya kubaguana? Hapana, iko sababu maalum ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika maumbile yetu haya kuwa tofauti tofauti. Litaarafu peke yake. Na hii litaarafu, ukitaka popote pale ukikaa unaweza ukaiona jinsi inavyofanya kazi. Leo hii chukulia tu kwamba mtu kutoka Bukoba amekuja Dar es Salaam mara ya kwanza. Pale alipofika Kariakoo akapotea, hajui anakotoka, hajui anakokwenda. Wewe fikiria jinsi atakavyopata tabu huyo mtu. Lakini tabu zote hizi Katika kuhangaika hangaika kuuliza uliza, jamani mimi nimepotea, nimepotea, akipata mtu tu akamuhisi mbona huyu kama wa kwetu huyu, alafu akapiga ile nini ile lugha ile, yule akajibu, yule unakuta anasema alhamdulillahi rabbil alamin, kwamba sasa tayari mimi niko kwenye mikono salama. Hii tu peke yake. Sio maana kwamba kwa sababu mimi Mdigo yule Mzaramu basi mimi mbora kuliko, japokuwa Wazaramu tutakao baadaye. Aya ya pili ambayo nimeichagua, nimeandika nyingi hapa mtaziona. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Rum aya ya 22, anasema wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ikhtilafi alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lil alamin au lil alimin. Swala la tofauti hizi ambazo Mwenyezi Mungu ametuweka ni kupata ibra, kuona, kupata alama ya kuwepo Mwenyezi Mungu na uwezo wa Mwenyezi Mungu na ujuzi wa Mwenyezi Mungu. Kwani kuna mwandishi mmoja anasema watu wanajifaharisha na vitu ambavyo wao hawana mchango wowote katika vitu hivyo. Hivi wewe ulifanyaje mpaka ukawa Mzaramu? Kitu gani yani ulifanya? Au ulifanya kitu gani mpaka ukawa mweupe? Ulifanya nini mpaka ukawa mweusi? Kwa nini unajifaharisha na kitu ambacho wewe hukukifanya? Wala huna uwezo. Mwenyezi Mungu akiamua kuondoa weupe anaondoa sasa hivi. Sasa unajifaharishaje na kitu ambacho hukufanya chochote? Mwenyezi Mungu hii ameweka ni alama yake. Tukitembea tumuone Mwenyezi Mungu kwenye rangi zetu, tumuone Mwenyezi Mungu kwenye lugha zetu, tumuone Mwenyezi Mungu kwenye maumbile yetu mengine. Leo kuna walemavu, kuna watu wazima. Hawa walemavu Mwenyezi Mungu anatuonyesha tu alama zake, tunamuona Mwenyezi Mungu kwa walemavu. Sasa mtu atajifakharisha na ulemavu? Sasa kama mlemavu hajifakarishi na ulemavu, wewe unajifakharisha vipi na kuwa mzima? Unajifakharisha vipi na weupe? Kwa hiyo ndugu zangu, hivi vitu, huu ndio mtazamo wa Uislamu kuhusiana na hivi vitu, na unakuta moja kwa moja Uislamu unapiga vita ubaguzi katika mafundisho yake takriban yote. Katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anamwambia Abu Dharr, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anamwambia Abu Dharr, anamwambia innaka mru'un fika jahiliya, wewe Abu Dharr ni mtu ndani yako kuna ujahil, kuna ujinga ule wa kizamani, kuna kafikra fikra ukafiri wa huko nyuma, yani bado havijatoka moja kwa moja. Kwa sababu gani? Alimuita tu Bilali yabna sauda, alimuita Bilali, ewe mtoto wa mwanamke mweusi. Bilali akaenda akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamwambia Abu Dharr, ayartahu bi ummi, yani ume taayiri ni kama kule kwetu eta kutahayariza, Kiswahili fasaha sio anasemaje, yani kama kumdharau ama kumnini, kumbeza, yani umembeza kwa mama yake, yani umemtumia mama yake kumbeza mwenzako. Innaka mru'un fika jahiliya. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyopambana na ukabila na ubaguzi tokea wakati huo. Leo hii Waislamu kuambiwa kwamba eti kuna mtu ndio amekuja kuondosha ukabila, kwa kusema kweli kwa Waislamu sidhani kama hili neno linakubalika. Yaani kuna mtu mwingine amekuja kuwaondoshea Waislamu ukabila. Labda tu Waislamu wenyewe walijisahau wakaingia kwenye ukabila, akaja mtu akawakumbusha. Ndio kama yale tuliyosema katika ugonjwa wa corona kwamba Waislamu nao wanafundishwa kuosha mikono. Sasa ndio haya ya ukabila. Hivi kweli kuna binadamu kwenye hii dunia asiyekuwa Muislamu anaweza akauzungumzia ukabila kwa sura ya kuupiga vita zaidi ya Muislamu?
Halafu aje mtu mwingine aje aambiwe kwamba yeye ndio kaondosha ukabila. Yeye inabidi asifiwe kwamba huyu bwana ameathirika na mafundisho ya Kiislamu kiasi ambacho ukabila haukuwepo katika mambo yake. Ameathirika na mafundisho ya Waislamu, ndiyo maana hakutaka ukabila. Sio yeye kwamba ndio kaja kuondosha ukabila. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendeleza Abu Dharr kumwambia, asema hum ikhwanukum. Angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anajenga mazingira ya kurekebisha akili za watu kwa yale matabaka yaliyopo kwenye jamii zetu. Kuna watu sisi ni wafanyakazi wetu. Wakati ule kulikuwa bado kuna utumwa. Mtume anamwambia Abu Dharr, anasema hum ikhwanukum, hawa watu ni ndugu zenu. Ja'alahumullahu tahta aidikum, Mwenyezi Mungu ndiye amewaeka chini ya mikono yenu, wakawa wao ni wanyonge kwenu. Ni Mwenyezi Mungu ndio kafanya hivi, lakini bado wanabaki hawa watu ni ndugu zenu. Ikhwanikum, hum ikhwanukum ja'alahumullahu tahta aydikum fa'at'imuhum mimma tut'imun mimma ta'kulun, walisheni kile mnachokula, wa albisuhum mimma talbisun, wavalisheni kile ambacho nyinyi mnavaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anarekebisha ufahamu wa Abu Dharr na watu wengine kuhusiana na watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake kawafanya wako chini ya watu wengine. Na hii ndivyo dunia, kwa sababu kama sote tutakuwa matajiri jamani, kama akina fulani hivi, nani atakwenda kufanya kazi kwa mwenzake? Haiwezekani. Dunia haiwezi kwenda kwa matajiri watupu, wala dunia haiwezi kwenda kwa maskini watupu. Dunia haiwezi kwenda kwa wasomi watupu, wala kwa wajinga watupu. Lazima kupatikane wasomi na wajinga, matajiri na maskini. Sasa haya matabaka sio ya kubaguana. Naona Muhammad katoka kule nyuma pia ameona hakufai. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja vijana wawili, mmoja katika kundi la Ansar, mmoja katika kundi la Muhajirin, walikwaruzana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia, hawa watu waliotoka Maka wana makabila yao, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ili auwe ile athari ya ukabila ambayo walikuwa nayo tokea huko nyuma, akawapachika jina wakaitwa Muhajirin. Wakasahau kabisa kwamba wao kuna nani na nani na nani, wote wakawa wanaitwa Muhajirin. Watu wa Madina kulikuwa na Aus na Khazraj na wengineo. Mtume wote kawabadilisha kwamba nyinyi mtaitwa Ansar, kuvunja zile mambo ya kizamani waliokuwa nayo, walikuwa wanapigana tu ovyo, wajione kwamba sasa hivi ni watu wengine, hawa ni Ansar, hawa ni Muhajirin. Kwa sababu zile aklia bado zipo. Hawa vijana wawili wakagombana. Walipogombana, huyu Muhajirin akapiga kelele, ya lal Muhajirin. Huyu Ansari naye alipomsikia mwenzake anawaita wale, naye akasema ya lal Ansar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia maneno hayo. Mtume alitoka mbio huko alikokuwa, akasema afabida'wa aljahiliya wa ana baina adhhurikum, mnaitana miito ya kikafiri, mimi bado niko hai. Yani hapa Mtume alishaona kwamba watu wanakwenda kwenye ukabila na ubaguzi, kwamba washajiweka makundi mawili tofauti, sisi Muhajirin, hawa Ansar. Mtume anasema da'uha fa innaha muntina, acheni ukabila, ni tabia inayonuka. Acheni ubaguzi, ni tabia inayonuka. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni matlabu sadis peke yake, maana ziko 10. Ha? Basi acha niende mwisho kabisa. Mwisho, madhara ya ukabila. Madhara ya ukabila, kuna madhara ya aina mbili. Kuna madhara ya mtu mmoja mmoja, wale wanaofanyana ukabila, kuna madhara ya jamii. Lakini kabla ya hayo madhara, naombeni ruhusa kidogo nitaje kisa cha mtoto wa Amr bin al-As na mtoto wa Misri mmoja ambaye Al-Qibti, wale wa Misri wale wa asili. Misri ilipokombolewa ikawa nchi ya Kiislamu, Umar bin Khattab alimpeleka Amr bin al-As kuiongoza Misri. Watoto wa wakubwa kawaida yao wanajihisi ule ukubwa wa baba zao, wanauhisi. Huyu mtoto Amr bin al-As akakutana na mwenzake, wakakubaliana washindane mbio za farasi, kila mmoja farasi wake, wakashindana. Mtoto Amr bin al-As akashindwa, mtoto wa kiongozi akashindwa. Aliposhindwa akampiga yule mwenzake. Alivyompiga, angalia hiki kitendo jinsi kitakavyochukuliwa. Alivyompiga akakimbia mtoto akaenda akamwambia baba yake. Baba alivyoambiwa hakwenda kwa Amr bin al-As. Baba alifunga safari akaenda Madina kwa Umar bin Khattab. Angalia masafa, mimi sijui masafa ni kiasi gani hapa. Misri mpaka Madina ni kilomita ngapi? Baba anatoka, mtoto kapigwa. Mbona ni jambo la kawaida, si watoto tu wamepigana? Lakini baba hakulichukulia, huyu mtoto wa kiongozi huyu analeta ubaguzi, dharau kwa watoto ambao sio wa viongozi. Baba alikwenda kwa Umar moja kwa moja. Angalia Umar atakavyolichukulia hili jambo kwa uzito, ili ujue Uislamu namna gani unavyoshughulikia masala haya. Umar yule bwana alipofika kueleza habari zile, alichokifanya nini? Alimuita, akamwambia wewe baki hapa usiondoke. Amr bin al-As uje Madina na mwanao kutoka Misri. Kiongozi anatolewa Misri anarudishwa Madina na mtoto wake. Mambo yetu sisi ya haraka haraka, hamna kuchelewesha. Bora tu iwe unastahiki kufanya hivyo. Walipofika wale, Umar amwambia mtoto yule Misri, mpige huyu mtoto wa Amr bin al-As. Piga mpaka utosheke. Mtoto yule wa Misri akapiga mpaka akatosheka. Umar amuuliza umetosheka? Akasema nimetosheka. Akasema haya, na hata ungempiga baba yake nisingekuzuia. Umar anamwambia yule mtoto, sio tu kumpiga huyu mtoto wake, hata ungeamua kumpiga baba yake mimi nisingekuzuia. Umar anavunja kiburi ya kiuongozi ile ambayo ni moja katika sababu zinazotumika katika kuwabagua watu. Hivi ndivyo Uislamu ndugu zangu unavyofanya. Hata hayo madhara pia naona muda umekwisha sana, lakini manil mas'ul, ni nani anayehusika kupiga vita ukabila? Kuna vitu vingi hapo namna Uislamu ulivyopiga vita ukabila, lakini twende mwisho. Hapa tunasema sote sisi ni wahusika, sote tuna jukumu, kama Mtume swalla salam alivyosema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Katika swala la ukabila sote tuna jukumu la kupiga vita ukabila, kuanzia taasisi za kimataifa, mataifa yenyewe, taasisi za ndani ya kila taifa, taasisi za kidini, familia na watu mmoja mmoja. Umoja wa Mataifa umeshafanya kazi yake na umejitahidi sana, kwa sababu kazi ya Umoja wa Mataifa ni kutoa mikataba na kushawishi mataifa kuridhia na nini. Hiyo wamefanya na wanaendelea kufanya. Mataifa ni kukubali hiyo mikataba na kutia saini na kusimamia haya mambo yao haya. Lakini tukija katika taasisi za dini, taasisi za Kiislamu zinatakiwa kuwa mfano wa kupiga vita ukabila, kupiga vita ubaguzi. Lakini wallahi utashangaa ndani ya taasisi za Kiislamu kuna ubaguzi. Ni mambo ya kusikitisha sana. Yaani kuna ubaguzi mwingine wamejitengenezea vitu vyao, yani wana vigezo vyao. Hata mtu angekuwa na sifa ya namna gani, anaweza asipate nafasi kwenye taasisi fulani kwa sababu tu hayumo katika zile sifa wanazozitaka wao, ambazo sio za msingi katika kufanya kazi za vikundi vikundi. Ndio maana wale vijana wanatuita si mahizbia, mahizbu sisi. Yani kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kuviko vyama vyama vidogo vidogo.
Vyama vingine vina ukanda ukanda huo, Wazaramu wana kijisehemu chao, kuna kitaasisi kimejaa Wazaramu, basi mtu mwingine sio kwa Mzaramu hapo hatii mguu. Taasisi za Kiislamu. Wazaramu leo mtu inabidi mvumilie tu, wastahamili. Hivi ndivyo tunavyoishi. Wallahi, angalieni taasisi zilivyo. Ukiona taasisi kuna watu wa eneo fulani ndio wengi, watu wa maeneo mengine wapo ndani hawapati kazi. Na taasisi inaweza ikaanza ikawa taasisi haina mrengo huo, pengine ni taasisi labda ya kimataifa, ni taasisi ya kitaifa, lakini wewe amewekwa Dr. Tego pale juu, ta Mzaramu, haya watakao kuja chini wote Wazaramu. Hili ni tatizo tunalo. Sasa tupige vita ukabila kwenye taasisi zetu za kidini, kwenye familia. Namalizia hapo Sheikh Muhammad, naona unakuja taratibu taratibu mpaka tukuja kunini hapa. Kwenye familia, kuna familia nyingi zinafanya makosa ya kimalezi katika nyumba zao mpaka unazalika ukabila na ubaguzi kwa watoto wao. Mimi nilikuwa mwalimu wa madrasa sehemu fulani, sitaki kuitaja, sija watu wakaanza labda ni kina fulani hao. Kuna mtoto mmoja kutoka kwenye familia fulani alikuwa akigombana na wenzake, basi tutamsikia anaita antum maabidi, yani watumwa, wenzake watumwa. Akigombana mwenzake tu kidogo akasema anta abidi. Hebu fikiria hili neno analipata wapi huyo mtoto? Neno abdu analitoa wapi? Haya ni malezi. Kwa moja katika mambo muhimu sana kwa wazazi ni kuhakikisha kwamba watoto wetu tunawalea na kuwaweka mbali na kila kitu ambacho kinasababisha kujenga fikra ya kiubaguzi katika akili zao. Sasa mzazi kama unakaa unaanza kuwadharau watu fulani, watu fulani wale, wale achana nao wale watu fulani, mtoto anasikia kumbe kabila fulani halina maana, kumbe jamii fulani haina. Mtoto analeleka hivyo. Wanasema mtoto ni karatasi nyeupe, wewe ndio unaandika pale, kila kitu unachokiingiza kinabaki. Inawezekana mtoto akawa pengine pale haelewi, lakini ubongo wake unasajili vile vitu, atakuwa moja kwa moja automatically tu wale watu anawadharau na kuwabagua. Ndugu zangu katika imani, maneno yalikuwa ni mengi sana ya kuzungumza, nimeyakatakata mengi kwa sababu ya muda, lakini niombe watu wasome ule Wathiqat Makka namba 1, namba 2 na namba 3, ili tuone Uislamu jinsi gani ulivyoweka msimamo wa kuhusu swala la ukabila na ubaguzi kwa aina zake zote. Na hiyo ndio nimefanya mimi khitamu ya hicho kibathi changu nilichokiandika. Mwisho kule nimeweka hizo namba 1, namba 2 na namba 3 za Wathiqat Makka kama hitimisho la andiko langu. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khair. Sheikh Zamili, Karini, yote haya ya kwako. Nadhani mada ilikuwa nzuri, nilikuwa na tunatamani ziendelee, lakini muda ni ukuta na matukio yapo mengi. Kwa inshallah biidhnillah tunakushukuru Sheikh Muharram kwa mada yako na kwa usikivu wetu.